Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Ikulu ya Chamwino amepokea hati za utambulisho za mabalozi wateule wa nchi za Sudan, Algeria na Ufalme wa Hispania. Katika mazungumzo yake Mheshimiwa Rais na mabalozi hao wateule ambao sasa baada ya kuwasilisha hati wataanza kazi rasmi, kuna masuala ambayo wameyaeleza yakiwemo ushirikiano hasa katika biashara, uwekezaji na utalii. Lakini tukianza kwa upande wa Sudani, Mheshimiwa Rais amemwomba balozi wa Sudani aweze kusaidia wanafunzi wetu ambao walikuwa wanasoma nchini Sudani, lakini baada ya kutokea mapigano walazimika kukatisha masomo. Kwa hivyo amemwomba balozi huyu wa Sudani asaidie wanafunzi wetu waliokuwa wanasoma vyuo vikuu vya Sudani kupata nyaraka, kwa maana yale matokeo. Wako wengine labda alikuwa mwaka wa pili au mwaka wa kwanza au mwaka wa tatu, ili baada ya kupata yale matokeo, zile nyaraka, waweze kuona uwezekano wa kujiunga katika vyuo vikuu vyetu vya hapa nchini. Lakini kwa upande pia wa Sudani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa anamuunga mkono jitihada za Umoja wa Afrika AU katika kuhakikisha kwamba Sudani inakuwa na amani na maisha ya wananchi yanaendelea, ili ushirikiano baina ya nchi zetu uweze kuimarika na hivyo kunufaisha nchi zetu mbili. Kwa upande wa Algeria, Mheshimiwa Rais amemshukuru balozi wa Algeria kwa ushirikiano baina ya nchi zetu mbili. Kama ambavyo tunafahamu ni ushirikiano ambao umekuwepo toka enzi na enzi, toka wakati Tanzania ilikuwa katika mstari wa mbele kupigania ukombozi wa kusini mwa Afrika, Algeria ilikuwa mojawapo ya nchi ambayo inatoa support kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amemshukuru Mheshimiwa balozi, lakini pia ameelezea umuhimu wa kuimarisha mashirikiano na hasa katika sekta ya nishati ambao wenzetu hasa mafuta na gesi wamepiga hatua zaidi, lakini pia kubadilishana uzoefu katika sekta ya kilimo, kwa sababu kwa wenzetu pamoja na kuwa karibu nusu ya nchi yao wanajangwa, lakini wamepiga hatua katika masuala ya kilimo. Kwa katika masuala mazima ya food security, Mheshimiwa Rais ameelekeza umuhimu wa kuimarisha mashirikiano ili na sisi nchi yetu ya Tanzania iweze kuimarisha katika uzalishaji wa chakula na kulisha eneo la Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu. Katika mazungumzo na balozi aliyewasilisha hati zake kutoka Ufalme wa Hispania, Mheshimiwa Rais ameshukuru serikali ya Hispania, lakini pia amesisitiza kushirikiana na hasa katika sekta ya utalii ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja watalii wameongezeka takriban 7,000. Haya ni matokeo chanya ya Royal Tour, ni matokeo chanya ya Amazing Tanzania. Ongezeko la utalii ambao ni matokeo ya Royal Tour na Amazing Tanzania, kwa sababu katika 2023 tulikuwa tunapokea watalii takriban 24,000 kutoka Hispania, lakini kufikia 2024 ndani ya mwaka mmoja tu wamefika 31,000 na zaidi, kwa maana ongezeko la watalii 7,000. Haya ni matokeo ya Royal Tour, ni matokeo ya Amazing Tanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais katika mazungumzo ameonyesha nia yake ya vijana wetu kwa kushirikiana na serikali ya Hispania kuanza mafunzo kwa ajili ya kuimarisha kufahamu lugha ya Hispania kwa sababu watalii wanakuja kwa wingi. Lakini pia amemshukuru kwa sababu serikali ya Hispania imekuwa na utayari wa kutoa fedha kwa ajili ya mradi wa Mto Msimbazi ambao tayari shughuli zimekwisha anza, shughuli ambayo itafanywa na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Jiji la Dar es Salaam pamoja na wakala wa barabara kwa maana ya TANROADS. Kwa hiyo amekumbushia ili ile ahadi yao ambayo walikuwa wameitoa waweze kuiwasilisha kwa wakati. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaendelea kuonyesha ambavyo Mheshimiwa Rais amefungua milango na diplomasia yetu inaendelea kuimarika, na kwa kuimarika diplomasia yetu maana yake tunaendelea kukuza biashara, tunavutia wawekezaji, lakini pia tunakuza utalii. Vyote kwa pamoja vinakuwa vyanzo vya mapato, vyanzo vya ajira, lakini pia nchi yetu inaendelea kufahamika duniani.